Yes, baada za told you kuwa leo ndio lile shindano ambalo lilikuwa likisubiriwa sana siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2019. Of course is Bright African Fashion, au sio? Na leo katika red carpet imekutana na mwanamama atajitambulisha, na huyu kumbuka ni designer. Sasa tunataka tumjue kiundani zaidi, au sio? Mambo vipi mama?
Safi za kwako?
Salama kabisa.
Mzima.
Wanakuita nani vile?
Naitwa Roslyn Jason, natoka Skezi Styles ambayo iko Dodoma.
Yes. Sasa kuna hili swala zima la kudesign mavazi, sio? Labda ni vitu gani ambavyo unakuwa unavizingatia sana?
Sana sana namwangalia mtu mwenyewe, kila mtu ana style yake, kila mtu ana swag yake. Kwa hiyo ni vizuri kwenda ukaminterview mtu kwamba wewe unataka style gani, alafu ka design basing na yeye mwenyewe ili uende na shape yake, figure yake, anachotaka, anafanya nini, yani the whole package ya mtu mmoja una design accordingly kwa mtu huyo.
Sasa mimi naamini kuwa kuna mavazi ambayo yanakuwa na kuvutia sana kumdesign mtu, si? Ni mavazi ya aina gani ambayo wewe unapendelea, unapenda sana kumdesignia mtu?
Mi sasa napenda mtu ambaye avae yani kitu ambacho ni day to day, yani anaweza kavaa sehemu yoyote, yani occasion yoyote, awe amependeza, awe unique, apendeze, yani awe tofauti katika watu wengine, ndo nachopendaga sana sana.
So una experience gani katika kudesign mavazi ya watu?
With experience design mwenyewe nguo zangu mimi mwenyewe, yani kama naenda kwa fundi nataka unitengenezee nguo fulani. Nimeingia katika industry officially January mwaka huu. So far has been so good na nimefurahi kwamba nimepata hii opportunity kuweza kuwavalisha models katika hii fashion show.
Yeah. Shukrani sana mama.
Asante.
Nakutakia kila la heri katika kazi zako za kudesign. Hata mimi nitakufuata pia kwa sababu nimependezewa na the way ambavyo unaongea, unaonekana we una hatari sana.
Karibu sana Skezi.
Ah, shukrani sana.